J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, Yanga hawacheki na yeyote yule kwa sababu ya lile ambalo wao wamelikusudia kulifanya na lazima litimie. Naam, kuna jambo kidogo hapa nataka nizungumze na wewe mtazamaji, lakini pia nitakuwa na mzee wa data angalau tujadili kidogo. Young Africans hadi hivi sasa ninavyokuambia wao bado wanaendelea kupasha. Swali langu ni kwamba vipi, unajiandaa na mchezo gani? Mchezo wa ligi kuu, mchezo wa FA ama ni mchezo upi? Na ukifuatilia michezo yote wamesema wao hawachezi, ikiwezekana hadi msimu ujao bado hawachezi. Naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Naam, twende sawa. Mzee wa data, karibu sana.
Shukran, shukran. Asante sana bana.
Uko sawa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Sawa mzee wa data. Mzee wa data, bado niko kwenye dabi ya Kariakoo. Na hili jambo wiki hii liko hapa. Dabi ya Kariakoo kama nilivyosema imeota mbawa, lakini kuna jambo kidogo linanishtua kwa wananchi Young Africans. Na hadi ninapokuambia kuna picha na post mtandaoni wapi kuonyesha wachezaji wanapasha pasha. Haya ni mazoezi ya nini wakati Yanga hawachezi ligi kuu, hawachezi, yani sio hawachezi tu, hawachezi ngo ligi kuu na hawachezi FA tarehe 28. Yale mazoezi kitaalamu yale ni ya nini yale mzee wa data?
Swali lako limeshiba. Umelitoa kimzamzaa lakini naliona lina mashiko.
Ndio.
Lina hold water. Ni kweli ukienda kwenye kurasa rasmi za Yanga mbalimbali ikiwamo Instagram account yao utakuta kina Peodoh Pacome Zouzoua wamechangamka, wanapasha sana tu. Ukiangalia wengine kina Nixon Kibabage na wachezaji wengine. Lakini taarifa ya Yanga kwa umma, kama tunakumbuka vizuri, wamesema wana dhamira ya kutocheza mechi yoyote kati ya zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho. Lakini tusisahau katika kutangaza kwao kwamba hawatacheza wametoa masharti, sio kwamba wacheze 100 100, la hasha, wametoa masharti. Nakumbuka vizuri, miongoni mwa masharti yao ni matakwa yao manne. Wana matakwa mengi waliopeleka kwa bodi ya ligi, maombi kwamba yakifanyiwa kazi ndipo wataweza kucheza mechi zao. Lakini vile vile kuna ile ya kombe la shirikisho la benki CRDB dhidi ya Singida Black Stars, walichosema walipwe chao kwa sababu hawajalipwa fedha zao za zawadi ya ubingwa msimu uliopita wa 2023-2024. Sasa wakilipwa je, manake si ipo hiyo mechi? Kwa hiyo jawabu inawezekana ni kwa sababu hii kwamba sio kwamba wamefunga kabisa milango, isipokuwa wametoa masharti. Masharti kwenye benki ya CRDB kombe ni kulipwa fedha zao. Sasa wakilipwa kesho umeshaona, au wakireconcile, wakifikia hatima wao na TFF juu ya wanachodai na nani anamdai mwenzake, yani kwa vyovyote vile wakishafikiana wakapata suluhisho, manake hoja hiyo inakuwa haipo. Manake Juni 28 mechi iko pale pale ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kuhusu ligi kuu, matakwa yao miongoni mwa ambayo alieleza afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, lakini pia Yanga wenyewe wakayarudia kwa kuelezea, ni pamoja na kuvunjwa kwa kamati ya uendeshaji ya bodi ya ligi, lakini pia kujiuzuru kwa afisa mtendaji mkuu, sio nazungumzia Almas Kasongo wa bodi ya ligi, lakini vile vile kujiuzulu kwa katibu mkuu wa TFF, lakini vile vile bodi ya ligi kuwa chombo huru kinachojitegemea. Sasa unajuaje? Pengine katika haya walioyazungumza kwa namna moja ama nyingine, wao na bodi ya ligi kuna mahala pengine pakawafanya waweze kucheza. Umeshaona? Kwa hiyo wametoa masharti kwa sababu vinginevyo ingekuwa kwamba ndo mia mia hatuchezi mechi zote, hatuchezi kombe la shirikisho, basi wangevunja kambi na wachezaji wakapewa ruhusa. Kwa nini waendelee kufanya mazoezi? Kwa sababu kufanya mazoezi ni gharama, yani kuiandaa timu ni gharama. Lakini hilo hilo pia unaweza kujiuliza, Simba wametoa taarifa kwa umma, wao wanasema dabi iko pale pale na wanaendelea kujifua. Maana yake hata wao pia wanalijua hili. Unajua iko vipi Chris? Kwa mfano, unaambiwa wewe ni mwanafunzi, leo tarehe ngapi?
10.
Unaambiwa tarehe 20 kuna mtihani wa somo fulani, uwe mwanafunzi wa chuo, wa sekondari, vyovyote vile. Halafu inakuja taarifa nyingine kwamba siku hiyo mtihani haupo, lakini taarifa hiyo sio rasmi kutoka kwenye mtihani wake, mwalimu mwenye mtihani wake. Halafu wewe sasa kama ni mwanafunzi mjanja, ni kwamba ni vyema ujiandae na hilo somo. Ikifika hiyo siku hakuna mtihani, no problem. Lakini unaweza ukajiachia, unakula bata, unafanya mambo mengine, halafu siku ya siku mtihani upo. Unajua utapata shida katika kukabiliana na maswali ya kwenye mtihani. Nimejaribu kutoa mfano tu Mdogo. Wengine huwa wanatolea kwamba unaambiwa kuna Mwenyezi Mungu. Ni vyema ujiandae kwenda kukutana na hukumu zake kuliko uchukulie poa, kwa sababu mwisho wa siku hata kama imani yako ni dhaifu kiasi gani, ni kwamba ukifika alafu wewe una assume kuona kana kwamba hayupo, yatakayo kukuta. Kwa hiyo ni vyema ujiandae kabisa kama binadamu juu ya uwepo wako kwa imani mbalimbali zetu za dini zetu. Sasa Simba pamoja na taarifa ile kwa umma walioitoa, wamesisitiza wao wanaamini dabi ipo na wanaendelea kujiandaa. Kwa sababu gani? Leo ni tarehe 10, bado siku 5. Hao wakubwa hawa. Mpaka sasa kuna viishara vingi kana kwamba kwa sababu Yanga ndio mwenyeji, kuna baadhi ya mambo anapaswa kama klabu mwenyeji ayafanye, bado hayafanyiki kwa sababu ya taarifa yao kwamba hawachezi ng'o katika dabi hiyo. Lakini huwezi jua, wakubwa wana mambo mengi, yani Yanga, Simba, bodi ya ligi yenyewe, TFF, hujui nini kinachotokea hapa, ghafla mechi ipo. Pengine inaweza ikawa sababu ya wao kuendelea kujipanga. Kumbuka Yanga hii ndio inaongoza ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, ina pointi 73. Timu inayofuatia ni Simba yenye pointi 72, si ndio? Michezo imebaki mitatu. Yanga kwenye mechi dhidi ya Simba, mfano tu, wakipata sare yoyote halafu wakashinda michezo yao iliyobaki, wao ni mabingwa. Na wakitoa ubingwa ni mara ya 4 mfululizo, kwa sababu ubingwa mara 3 mfululizo wao ndo mabingwa. Sawa. Lakini katika kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao lazima kwenye mechi lazima washinde. Wakishinda halafu wakapata matokeo katika mechi zao nyingine, matokeo chanya kwa ushindi, maana yake watapindua meza sasa, kwa sababu Yanga baada ya kutoa ubingwa mara 3 mfululizo wataistopisha walau katika jitihada za kutoa ubingwa wa 4, Simba wataweza kutoa ubingwa. Nasema Simba na Yanga kwa sababu timu nyingine zote, Azam yenye pointi 57, Singida Black Stars yenye pointi 53, haziwezi kufikia pointi walizonazo Simba wala Yanga. Kwenye mabao Yanga ndo wanaongoza ligi nzima, hakuna timu yenye mabao mengi kama Yanga na mabao 71. Simba inafuatia na mabao 63. Idadi ya mabao kwa Yanga kwa msimu huu, mechi hazijaisha, wamecheza mechi 27, ni imefikia rekodi yao binafsi Yanga katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Yanga hapo kabla msimu ambao ilifunga mabao mengi sana ilikuwa 2014-15 ilifunga mabao 70. Hapa haijalishi idadi ya mechi ilikuwa ngapi. Kwa msimu huu ilikuwa mechi 30 kama ilivyo sasa. Lakini katikati hapa ligi kuu imechezwa mechi 26, ligi kuu imeshachezwa mechi 38 kwa kuwa na timu 20, ligi kuu ishachezwa mechi 34 kwa kuwa na timu 18 kama msimu wa 2020-21, 2019 2020 zilikuwa timu 20, kwa hiyo mechi zilikuwa 38. Kote huko katika mabadiliko ya idadi ya timu katika ligi kuu, Yanga haikuwahi kufunga mabao yanayofika 71. 14 15 nakwambia ndo alifunga mabao 70, ndio ilikuwa rekodi. Lakini msimu uliopita Yanga baada ya mechi 30 ikafunga mabao 71, ikawa ni rekodi mpya ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Yaani umefikiria Yanga unaojua wewe katika ligi kuu, washambuliaji nyota wengi waliopita, Yanga nyingi zilizopita tangu ligi iitwe ligi kuu, hakuna Yanga iliyowahi kufunga mabao 71, ikafunga msimu uliopita baada ya mechi 30 baada ya dakika 2700. Msimu huu mechi 27 tayari wana mabao 71 kama ya msimu uliopita, ambao ni rekodi kwa Yanga yenyewe katika ligi. Mechi tatu zilizobaki kabla haijachezwa kwenye makaratasi, kwa sababu mechi wamecheza 27, manake Yanga hii inafunga zaidi kuliko Yanga zote zilizopita tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Sio pointi hizi 73 kwa kucheza mechi 27 itarajiwa iwe na pointi 81. Kwa hiyo ufanisi, performance, utachukua pointi 73 chini weka pointi 81 zidisha kwa 100 utapata around 90% best performance, kwa sababu msimu uliopita performance ya Yanga ilikuwa around 89% ambayo ni rekodi tangu msimu wa 2010 2011 katika ligi kuu Tanzania bara. Msimu wa nyuma yake performance yake ilikuwa around 87% kwa sababu ilikuwa 86.666 to infinity. Why? Kwa sababu ilimaliza na pointi 78 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Msimu wa nyuma yake Yanga performance yake ilikuwa 82% kati ya pointi 90 kwa sababu ilimaliza na pointi 74 ambayo ilikuwa ni rekodi tangu msimu wa 2010-11 kwa kuwa na performance ya 82%, pointi 74 katika 90. Leo hii Yanga ndio ina performance ya 90%, ni best tangu msimu wa 2010 2011 katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi inazodaiwa ukiondoa dabi, kuna mechi dhidi ya Tanzania Prisons, kuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji Juni 18, Juni 22. Hii Dodoma Jiji mzunguko wa kwanza ilifunga 4-0. Hii Tanzania Prisons mzunguko wa kwanza ilifunga 4-0. Hizi timu mbili hizi mzunguko wa kwanza Dodoma Jiji, Tanzania Prisons, Yanga ilifunga goli 8, haijaruhusu bao lolote. Umeshanielewa? Lakini inakwenda sasa kwa maelezo yake ni kwamba haitacheza mechi hizo wala hii ya dabi ambayo katika mzunguko wa kwanza iliifunga Simba pia 1-0. Sasa lazima ujiulize kama wanaendelea kufanya mazoezi, manake lolote likitokea wako tayari kucheza. Na kwenye safu ya ushambuliaji inachojilingia mabao yanatoka kushoto, kulia, kati. Prince Mpumelelo Dube ana mabao mangapi? 13, ana assist 8, jumla mabao kachangia 21 akiwa amepiga mashuti 55 katika ligi. Sawa. Haya, unakwenda kwa nane? Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 9, ana assist 9, mabao 18 kachangia katika mabao 71. Yupo na ndio unayemuona katika peji zao za Insta, ndo amechangamka changamka, anaonekana picha. Uogopi kwamba hawa mabwana ndio, lakini ina maana wako tayari likitokea lolote kutokana na kile ambacho wanabishana na bodi ya ligi, wako tayari kwenda uwanjani na kufanya kile ambacho mashabiki wao wanakitarajia. Lakini hapo sijamtaja Maxi Mpia Nzengeli, ana goli 5 na assist 9, ni top assist provider namba 2 hivi sasa baada ya Feisal Salum Feitoto mwenye assist 13. Kwa hiyo ukiangalia mwenendo huu ni kwamba na kitendo chao cha kuendelea kufanya mazoezi, kweli swali lako lilikuwa la msingi, lakini kiashiria kwamba at any time, at any moment, wakati wowote ikitokea kwamba yale wanayohitajia wanaobishana na bodi ya ligi yakifanyia kazi, manake wao wawe tayari kwa kucheza.
Na mzee Data kidogo hapo naona sasa. Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba Machale kama amewacheza kwa sababu Ahmed Ally usiku kucha anasisitiza mechi ipigwe na mechi ipo, na amesema mashabiki wajae kwa wingi
Kuna mambo mawili, moja linaweza kuwa hilo unalosema, lakini la pili, wao Simba unafikiri kwa taarifa hizi za kubishana kwa Yanga na bodi ya ligi, wao ni wapinzani wao Yanga, wao mbona heri tu, kwa sababu Yanga wasipoenda kwa kanuni za ligi kuu Tanzania bara halafu zikatekelezwa, wao tayari wanakuwa wana nafasi kubwa kutoa ubingwa. Ndio, kwa sababu kanuni zikitekelezwa maana wanapata pointi 3 na mabao 3, wanakuwa juu ya Yanga bila kujali kama Yanga inapunguzwa pointi 15 kwa utekelezaji wa kanuni ama vinginevyo. Kitendo tu hicho cha kupata ushindi ndio wao njia ya kuelekea ubingwa, kwa sababu wao dabi hii kwa mfano dhidi ya Yanga, wao imma fa imma wanatakiwa washinde, sare haiwasaidii, kwa sababu wakitoa sare bado itabidi wakae waombe dua Tanzania Prisons, Dodoma Jiji waje kuwasimamisha. Sasa kama wao wameshindwa kuwasimamisha, wategemee watu ambao mzunguko wa kwanza walipigwa 4-0 4-0, ingawa mpira wa miguu hauna hivyo, lazima mechi ichezwe. Kwa hiyo wao lazima washinde. Yanga mechi hiyo ya dabi wanahitaji sare tu ili wapambane kupata ushindi mechi dhidi ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji watoe ubingwa, kwa sababu pointi zao zitaendelea kuwa tofauti ya pointi 1. Yanga na pointi 73, Simba 72. Sare yoyote Yanga wanakuwa na pointi 74, Simba pointi 73. Kwa hiyo ikitokea sasa Yanga hawaendi kama walivyoeleza, Simba wao ili wanufaike, manake lazima waende. Wakienda alafu kama kweli waamuzi wanakuwepo, kila kitu, maandalizi yote ya mchezo yanafuatwa kwa mujibu wa kanuni, maana yake si watapewa pointi 3 na mabao 3 ambayo tayari yanaweka katika njia nzuri ya kwenda kutoa ubingwa. Hiyo nayo inaweza ikawa sababu, lakini mojawapo ndio ile utoka kuisema Hamad pa, maana waweza wakakaa wajiachie tu, Yanga si hawaji, upo, ili siku ya siku waende wakijiachia wapate pointi za bure. Ikitokea kwa mfano katika siku hizi chache Yanga na bodi ya ligi yale wanaotofautiana wamepata dawa, halafu matokeo yake Yanga wakaamua kwenda, halafu wao wasijipange, na kwa vipi? Ndio maana haishangazi kuona Simba nao wakisisitiza dabi ipo na wanapasha. Lakini na Yanga wenyewe ukichungulia wanapasha mazoezi kweli kweli. Ukitaka ushahidi fuatilia peji zao.
hadi na mvua.
Ndio. Si ndio? Na bado wanacheza mechi za kirafiki za ndani. Sio wamecheza mechi na KMC ya ndani. Upo. Lengo lake ni nini? Wako tayari kwa sababu wametoa masharti. Hawachezi, lakini kuna 1 2 3 yakitekelezwa maana wanacheza. Sasa yakitekelezwa alafu wataenda kucheza alafu wakiwa hawako fiti. Ndio maana naamini kisa cha mazoezi mazito bado yanaendelea kwa kasi sana tu, ingawa huku kwenye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma Ally Kamwe wakiendelea kujulisha umma kwamba hawachezi dabi wala hawachezi hizo mechi zilizobaki za ligi kuu Tanzania bara na wala mechi ya kombe la shirikisho, ingawa kutocheza kwao kauli yao hiyo wameitoa kwa masharti kulingana na kwamba kwenye ligi kuu yale matakwa, lakini kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB ni kulipwa kile ambacho wao wanadai ni madai yao kwa TFF, hawajalipwa fedha zao. Lakini barua zao, mabishano yao kwa umma inaonyesha kana kwamba wanaenda kukutana mtaalamu wa fedha wa Yanga amealikwa na TFF ili waende wakafanye reconciliation, nani anamdai mwenzake na kiasi gani. Sasa wakireconcile wakaridhiana, maana yake mechi ipo. Sasa kwa nini wasiendelee kujipasha? Kwa sababu mechi dhidi ya Singida Black Stars haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo. Kumbuka ndiko ambako kuna mwamba Jonathan Sowah, Mchezaji wa kimataifa wa Ghana, katoa dirisha dogo mpaka sasa mechi alizocheza na mabao aliyofunga unaona kwamba ni mchezaji hatari sana, kwa sababu amefunga mabao 11 mpaka sasa baada ya kupiga mashuti 24. Mabao alipopiga mashuti 24 mabao 11, maana yake yeye ni mshambuliaji wa namna gani? Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goal conversion rate ni 46%. Yani kufunga mabao 11 baada ya kupiga mashuti 24, unaweka 11 chini 24 zidisha kwa 100. Ni mchezaji hatari, nimemtaja mmoja tu. Bado kuna Elvis Baranga Lupia na mabao 10. Bado hapo hapo kuna Josephat Athubada ana assist 8 na mabao 3. Bado kuna Emmanuel Keyekeh anafunga bao hapa na wapi sijui. Yule mchezaji MVP wa Ghana msimu uliopita yupo kwenye kiwango bora, miongoni mwa waliofunga mabao kati ya yale matatu waliofungwa Simba katika mechi yao ya kombe la shirikisho. Singida wanashinda 3-1. Keyekeh amefunga mabao mawili kama unakumbuka vizuri. Wana wachezaji wengi wazuri. Hapo hujamtaja Victoria Adebayo, hujataja Andy Kofi Cyril, hujataja kina Gadiel Michael Mbaga, hujataja Ibrahim Imoro, hujamtaja Damaro, hujamtaja Morris Uguchukuchuku. Wako vizuri. Lazima ujiandae kwa sababu kama wakilipwa Yanga, hii mechi ipo ya kombe la shirikisho na bila shaka itakuwa hivyo. Sasa wajiachie hivi hivi, sitakuwa balaa kwao wao kama mabingwa watetezi mara tatu mfululizo, watahitaji kutoa taji la 4.
Nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.